Mungu amekupatia kila kitu iwe chini ya miguu yako. Hakuna kitu kinafaa kuwa juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kinafaa kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa ndipo nataka tuingie siku ya leo, kwa sababu kile ambacho kinafanya watu wengi waishi na shida ni kwa sababu ya kushindwa na kutawala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wameshindwa na kutawala hali zao za kimaisha. Wengine wameshindwa kutawala zile nyakati wanapitia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata ile hali unapitia inakushinda nguvu mpaka unaona kana kwamba hakuna Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata unafika mahali una doubt kana kwamba Mungu wanga anatetea watu. Ambia mwenzako Mungu anateteaga watu.
Mungu anateteanga watu.
Haleluya.
Amen.
Lakini ili Mungu afanye kazi na ili akuje akufanyie kile ambacho unataka kufanyiwa, lazima ile jambo ambalo unataka liambatane na neno lake. Kwanza amekupatia dominion, amekupatia uweza wa kutawala kila kitu. Haleluya. Na vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna roho ambayo bado inakuambia kwamba wewe bado si mtawala. Leo inua mkono, sema leo mimi ni mtawala.
Leo mimi ni mtawala.
Sema kutoka leo mimi ni mtawala.
Kutoka siku ya leo mimi ni mtawala.
Hamtanitawala tena.
Hautanitawala tena.
Hali zako hazifai kukutawala.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako haifai kukutawala.
Ndio.
Unafaa utawale maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna shida katika maisha yetu. Hatujajielewa vizuri, hatujajua nafasi zetu kimaisha, hatujaelewa nafasi zetu katika dunia.
Ndio. Yes.
Leo nataka ujielewe vizuri, ujue Mungu amekupatia uweza na utawala.
Ndio. Ndio.
Ukiongea leo ya kwamba nataka kitu fulani, kinafaa kikusikie.
Yes. Ndio.
Yeah. Ukiongelesha hali fulani inafaa ikusikilize.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiongelesha hali ya maisha yako inafaa ikusikie, na sio kukusikia tu, inafaa itii. Bwana asifiwe sana.
Amen.